Na Yanga sasa hivi iko wapi na Yanga inaelekea wapi? Kwa sababu unapokuwa unafanya maadhimisho makubwa kama haya, lazima ueleze kwamba mlitoka wapi, mko wapi na mnaelekea wapi, na kama kuna changamoto. Kwa hiyo tukasema kwamba basi ni vyema vizuri tukaeleza katika kipindi hiki ambacho tuko katika shamra shamra za maadhimisho ya miaka 85 ya klabu ya Young Africa. Kwa wale ambao watakuwa wanafahamu kwamba kwa historia ya klabu yetu ya Yanga ilianzia miaka ya nyuma ikiwa na majina mbalimbali, lakini ni klabu ambayo ilikuwa inakutanisha vijana wengi ambao walikuwa wakifanya kazi za bandarini, ambao kwa sasa hivi tunaizungumzia Tanzania Port Authority kama ikiwa ni bandari kubwa kabisa katika Afrika Mashariki. Kwa walikuwa wengi ni wafanyakazi katika maeneo hayo, lakini walikuwa wakianzisha na timu yao ya mpira ambayo ilikuwa ni mojawapo ya timu ilikuwa ikicheza kandanda safi. Lakini Yanga pamoja nayo imepitia katika majina mengi kabla tujafikia katika klabu yetu hiyo. Wameweza kuitwa Waitaliano, wameweza kuitwa Young, wameweza kuitwa majina mengi tu yalikuwepo katika vipindi mbalimbali. Lakini yote ni kutokana na kwamba ilikuwa ni klabu mojawapo iliyokuwa ikipendwa sana na ilikuwa inacheza kandanda ambayo ilikuwa ni nzuri, na imeshiriki mashindano madogo madogo na hatimaye ikaanza kupata umaarufu mkubwa pale ilipokuwa imeanza kushiriki mashindano ya ligi daraja la kwanza ambayo ilikuwa baadaye na pia ikaunganisha na mikoa kama ya Pwani. Kwa hiyo hii ikawa inazidi kuipa sifa kubwa klabu ya Yanga na kuzidi kujiimarisha, kuona kwamba ni mojawapo ya vilabu ambavyo vinazidi kusonga mbele. Lakini kama haitoshi, Yanga imekuwa na viongozi wengi ambao ni maarufu, wengi hawatamsahau kumtaja mtu kama Mzee Mangala Tabu Mangala katika hali yake ya kuwa mmoja wapo ya viongozi madhubuti ambao wamepelekea Yanga kuwa katika mambo mbalimbali. Na pia huwezi kuacha kuwataja kama kina viongozi kama kina Kondo Kipwata ambaye alikuwa ni meya, lakini pia aliyekuwa amekuja kuwa mwenyekiti na pia katibu wa klabu ya Young Africans. Hao ni baadhi ya watu ambao wameweza kuifanya Yanga kuweza kuwa na majina katika siku za nyuma. Lakini yote kwa yote tunazungumzia swala zima la hali ya Yanga imesaidiaje pia ukiachilia mbali swala la kandanda, na imekwendaje kwenye masuala ya kisiasa, kwenye masuala ya uhuru, na baadaye ni Yanga hii ambayo tunaiona sasa hivi. Kwa hiyo Yanga jinsi ilivyokuwa ikiendelea ilikuwa ni klabu ambayo pia ikawa sasa imekomaa katika hali ya mpira, na baadaye ifikapo mwaka 1935 ndipo jina la Young Africans ambao likazidi kupata umaarufu na klabu hiyo ndio ikaanza kuitumia hilo jina, na kwa sababu ya za kisiasa na sababu ilikuwa ni ya watu maskini, kwa hiyo ikawa imekonga nyoyo za watu wengi waliokuwa maskini. Matajiri walikuwepo na walikuwa ndio wakisupport klabu ya Yanga ili kwa angalau kuweza kujiendesha kwa siku mbalimbali za shughuli zao. Na hata neno la klabu ya timu ya wananchi, timu ya wananchi kama ninavyosema kwamba sio ni jina tu ambalo limetokea mwaka jana au mwaka juzi, hapana. Ni jina ambalo lilikuwepo katika siku za nyuma, na kwa sababu ilikuwa ni Yanga ni ya watu wa chini kabisa, watu maskini, lakini walikuwa wakiipenda timu yao kwa sababu ilikuwa ikitoa burudani na ilikuwa ikiwaliwaza katika mambo yao yote ya kawaida mara wanapokuwa wanamaliza shughuli zao za kujitafutia riziki kwa kila siku. Kama nilivyozungumza kwamba wengi walikuwa wakifanya kazi katika maeneo ya bandari. Yanga imeweza kumove katika maeneo mbalimbali hapa maeneo ya Kariakoo, katika mitaa mingi tu, Dove, Mkunguni na maeneo mengine yote. Lakini baadaye Yanga iliweza kuja kupata fedha na kuweza kujenga jengo lake la kisasa kwa kipindi hicho, jengo ambalo tupo hivi sasa hivi kwa msaada wa Mheshimiwa Abeid Amani Karume ambaye ni marehemu, ambayo tuliweza kupata jengo hili ambapo ilikuwa ni jengo la kisasa, na hadi tunavyozungumza sasa hivi ni majengo machache sana ambapo vilabu vinayo yenye ukubwa kama wa klabu yetu. Lakini hatukuishia hapo. Klabu ya Yanga iliendelea kutumika pia katika kudai uhuru kwa maana ya Tanzania bara na wenzetu wa Zanzibar. Ikumbuke mwaka 1955 klabu ya Young Africa kipindi hicho ikiwa imeshaanza kuwa ni mojawapo ya klabu kubwa, na kipindi hicho wakati tunadai uhuru tunakumbuka kabisa kwamba Mwalimu Nyerere wakati akiwa ni mwalimu pale Pugu shule ya sekondari aliamua kuacha kazi ya ualimu na kuweza kujikita zaidi kwenye siasa. Lakini alikuwa anafanyaje? Alitumia siasa hii kwa ajili ya kuweza ya club, kwa kuweza kuitumia klabu ya Young African ili kuweza kuwakutanisha vijana. Na tunakumbuka kwamba katika mikutano hiyo mara nyingi ilikuwa ni mikutano ya siri, lakini wazungu walikuwa wakituma wapelelezi wao kuweza kupeleleza kuona kwamba kinazungumzwa nini. Kwa hiyo ndani ya klabu ile ya Yanga ndipo hapo chama cha tano kilipozaliwa, Tanganyika African Afro Shirazi Party, I mean Tanganyika African National Union kikazaliwa, na hiyo ndio basi ikapelekea kwenda kudai uhuru. Na kama mnakumbuka tulipata uhuru. Kwa hiyo tunasema kwamba klabu ya Yanga ni mojawapo ya vilabu ambavyo vimechangia kwa kiasi kikubwa kuweza kuleta uhuru wa Tanzania. Kwa hiyo nazidi kusisitiza kwamba unapozungumza klabu ya wananchi, kwa kusema wananchi hawa ndio ambao wamesaidia kuleta uhuru wa Tanganyika wakati ule ambapo Watanzania wakidai uhuru. Lakini haikuishia hapo.
Klabu ya Young Africans ilikuwa na mahusiano makubwa tu na wenzetu wa Zanzibar. Kama unakumbuka, Zanzibar kulikuwa kuna wakati Mheshimiwa Abeid Amani Karume akiwa baharia alizunguka nchi nyingi tu za dunia akapata upeo mkubwa wa kuweza kuwaunganisha Wazanzibari, na akitumia experience ya klabu ya Yanga kwa Zanzibar wenzetu kule akaanzisha klabu ya African Sports, na baadaye katika ukanda wa Tanga ikawepo African Sport ambayo ilikuwepo mkoa wa Tanga na mkoa wa Pwani kwa kuna timu zingine, lakini yote tu ni kwamba kwa sababu Zanzibar na mikoa na kanda ya Pwani zilikuwa ni majirani, kwa hiyo ikawa wanatembeleana wenzetu wa Zanzibar kwa ajili ya timu ya African Sport ya Tanga, African Sport ya Zanzibar, na baadaye Yanga ikawa inacheza mara kwa mara sana na timu ya African Sport ya Zanzibar, na hiyo yote ilikuwa ni kutunisha fedha ilizo fedha hizo ziweze zikaenda kuisaidia Afro Shirazi Party ambayo ni chama cha siasa. Kwa Afro Shirazi Party kwa tunapata mapato makubwa ya kuweza kujiendesha na kuweza kudai uhuru, kwa maana ya kwamba ya kuweza kumuondoa sultani. Na mwisho wa siku, kama mnafahamu, mapinduzi yalifanyika na Mheshimiwa Abeid Amani Karume aliweza kufanikiwa. Kwa hiyo hapo naeleza kwamba mchango wa Young Africans katika kuweza kudai uhuru katika pande zote hizi mbili, na ndio maana tunazungumzia, unapozungumzia wenzetu wa Zanzibar na wenzetu wa Tanzania bara, ukiangalia hata kwenye vikosi vyetu unaweza ukaona uwiano ni almost uko sawa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba sisi na wenzetu kweli tumeshirikiana kwa pamoja, hasa mababu zetu kuhakikisha kwamba vilabu hivi vinahakikisha kwamba uhuru wa Tanganyika na uhuru wa Zanzibar unapatikana. Lakini klabu ya Yanga ina historia pia katika ushiriki wake katika mashindano. Tunasema kwamba Yanga imeshiriki mashindano mengi na vikombe vingi, lakini tunajivunia kuwa na vikombe takriban 27 vya klabu bingwa ya Tanzania, na pia na vikombe vingine vya kawaida, na pia sisi ni mabingwa wa kihistoria. Ni kwamba ni timu ambayo kwa kweli imeshinda vikombe vingi vya klabu bingwa Tanzania. Lakini tumeendelea kuwepo katika ligi kuu ya Tanzania bara pasipo kuweza kushuka. Ni moja ni kati ya timu chache ambazo zimeweza kuhimili mikiki mikiki ya ligi kuu ya Tanzania bara kuweza kupambana. Na hivyo tunavyozungumza sasa hivi ni mojawapo ya klabu ambayo ni tishio, ni klabu ambayo inafanya vizuri na ni klabu ambayo ina soka ambalo lina burudani ndani yake. Kwa hiyo katika maadhimisho kama haya ambapo ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans inatimiza miaka 85 ambayo tumesema kwamba ilizaliwa tarehe 12 mwezi wa pili, ambapo kilele kitakuwa ni kesho, lakini tukasema kwamba ni vyema tu kuanzia sasa hivi tuendelee kuwa tunashiriki na kwamba leo kwamba tuna mechi ambayo itakuwa ina mark hapa tulipo. Lakini sasa hii Yanga tunaipeleka wapi? Kama mnakumbuka wakati wa kampeni ambacho ndio ni kitu kikubwa sasa ambacho tunataka tukizungumzie, chini ya mwenyekiti wetu Mshindo Msolla Doctor, tuliahidi wanachama wa klabu ya Yanga kwamba tunataka Yanga yetu hii kwanza tuirudishe mikononi mwa wananchi, jambo ambalo tumefanikiwa, wananchi wameipokea timu yao. Lakini pili tulisema tupunguze migogoro kati ya wanachama na wanachama, wanachama na mashabiki, wanachama na club na kadhalika, kitu ambacho tunakwenda nacho vizuri. Tukasema klabu ya Yanga tujikite zaidi kwenye masuala ya mapato ili kuongeza mapato. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, tumezidi kupata sponsors ambao wamekuwa kutusaidia. Hizo zilikuwa ni mojawapo ya kauli mbiu ambazo tulikuwa tunatembea nazo wakati wa uongozi wa Dr. Mshindo Msolla, tukiwa tunaomba kura kwa wananchi. Lakini tukaeleza kwamba pia tunataka tuifanye transformation klabu ya Young Africa, kwamba Yanga iondoke sasa hivi hapa ilipo na kuwa ni mojawapo ya vilabu bora. Kwa hiyo mchakato umeshaanza, ambacho ni kikubwa ambacho tunasema kwamba sasa Yanga tunaelekea wapi? Kwa pamoja na mambo yote haya tunapoadhimisha miaka 85 ya klabu yetu, lazima tufahamu kwamba tunakwenda wapi. Ni kwamba sasa hivi tunakwenda kwenye mabadiliko makubwa ya kuweza kuibadilisha klabu yetu ya Yanga kuwa ni mojawapo ya timu ambazo zina utofauti mkubwa na vilabu vingine, si kwa Tanzania tu bali kwa Afrika na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Tumeunda kamati yetu ya mabadiliko ambayo inakwenda sambamba na katiba yetu, kwamba kamati hii ya mabadiliko sasa imeshaanza kazi ya kuweza kuona kwamba tunabadilisha Yanga katika structure gani, katika mfumo upi na tunaelekea wapi. Na kama haitoshi, kamati hii tukaichagiza zaidi kwa kuweza kuongeza consultants. Kama mliona hapa katikati alikuja mtaalamu ambaye ni mwenzetu Kalik Pinto ambaye tulikuwa naye hapa.
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet Na vifaa vya stationari. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715962406 au 0687881147. Computronics Center, giving you the right choice.